Baba 2000 tumejipanga. Raisi baba raisi, usinisahau Awilo, mimi Awilo, kipindi cha nyuma cha Kikwete, rais wetu alikuja alinikuta, raisi usinisahau, tubebe wanako, asante. Kwa kimombo watarawe, kwa kimombo watarawe, kwa kimombo watarawe, kwa kimombo watarawe. 2020 mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, hapa ni kazi, ni kazi, wenye wivu wajinyonge.
Labda niulize kitu kimoja. Huyu mwekezaji wakati kiwanda hiki kinauzwa mwaka 2001 aliambiwa kiwanda cha nguo akiue, aanzishe kiwanda cha starch. Alipokuwa akipewa masharti ya mwanzo yalikuwa yanasemaje? Kwa sababu ni lazima, wapo watu wengi walihitaji kukinunua hiki kiwanda. Yeye akapeleka plani yake na masharti yaliyokuwepo. Wewe waziri wa viwanda na biashara, umeyaona yale masharti aliyopewa ya mwanzo? Na kama hayo masharti yalikuwa ni kuendeleza kiwanda cha nguo, kwa nini amebadilika baada ya miaka 8?
Mheshimiwa Rais, hao ndo maswali ambayo tumewauliza na tumewaambia walete maelezo ya kutosha, vinginevyo tutawanyang'anya kiwanda, tutauza serikali.
Inachukua muda gani kuwauliza maswali hayo?
Mheshimiwa Rais, kwa sababu
Najua wewe ni mgeni pale kwenye wizara, lakini katika kipindi chako umejipangia muda gani hayo maswali yajibiwe na huyo?
ndio
Kwa sababu huyu alitakiwa apelekwe mahakamani kwanza.
nimewaambia mpaka tarehe 31 Mei
Amechukua kiwanda mwaka 2001. Unajua tatizo lingine liko upande wetu sisi serikali. Mawaziri wangu, watendaji wangu hamtaki kufuatilia. Sikulaumu wewe, lakini na walaumu waliotangulia. Kwa sababu kiwanda hiki kimechukuliwa 2000 na ngapi?
na moja.
2001. 2002 akakaa nacho. 2003 akakaa nacho. Mpaka leo 2019. Ni miaka mingapi? 18. Hiki kiwanda hata kama kingekuwa kinatengeneza mkaa, huyo mtu angekuwa ameshapata faida kwa miaka 18. Alafu leo bado mnaendelea kuzungumza naye, anawaambia atawaletea starch. Kwani aliambiwa ni lazima tutengeneze starch ya mahindi, wakati mahindi tunahitaji kuyara. Sasa katengeneze starch ya mihogo. Ile ni njia ya kutuchelewesha. Nataka mkae mtoe maamuzi. Msipotoa maamuzi ninyi, mimi nitatoa maamuzi kwenu. Kwa sababu kiwanda hiki kingekuwa kinazalisha kwa miaka 18, Watanzania wangapi wangepata ajira? Serikali inge collect revenue kiasi gani? Miaka 18 jamani. Kiwanda hiki kimechukuliwa mtu wa miaka 18 sasa ameshazaa. Na yeye tunamuita Mbeya Textile mtoto wake. Kwa hiyo nataka hili mlishughulikie. Natakiwa sisi viongozi tuliopo hapa na Watanzania wote tumuombe msamaha baba wa taifa. Tulimkosea sana, ni dhambi kubwa sana, na hii tutakwenda kuilipa. Na ndiyo maana katika kipindi hiki cha awamu ya 5 nisisubiri mimi kwenda kule kumfesi yule mzee nikaanze kumuomba msamaha. Ndio maana ninataka tufufue dhana ya baba wa taifa ya kuvifufua viwanda. Hivi viwanda vilitengeneza ajira za watoto hawa. Vijana wetu wasingekuwa wanazurura bila ajira. Mwishowe wengine wanabaki kuvuta madawa ya kulevya. Ni kwa sababu viwanda tumeviua sisi wenyewe. Viwanda hivi vilijengwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anatushangaa sisi wa Tanzania. Katika kipindi hicho amejenga haya yote. Amejenga majengo hayo ya wafanyakazi.
Miaka 18 yanakaa, anatushangaa. 2001, 2000 mpaka 2019 pamekuwepo na mawaziri wa viwanda, pamekuwepo na makatibu wakuu, nothing. Nchi yetu imechezewa mno. Hii ni mifano tu ya baadhi ya viwanda vilivyojengwa na baba wa taifa, leo havipo, vimekuwa magofu. Hata hiki kiwanda cha simenti kuna nyumba zimekaa tu, wasifikiri sifahamu. Mbeya, baba wa taifa aliipendelea kiwanda hiki akajenga wakati ule, akajenga kiwanda cha zana za kilimo, akajenga kiwanda cha nyama. Leo vyote havipo. Ni muombe mwekezaji na wakurugenzi wa kampuni hii, tunafanya biashara pamoja. Wao wana 65%, sisi tuna 35%. Huwezi watu mkawa na kiwanda cha pamoja halafu ninyi mkawa mnapata zero kila mwaka. Hiki kiwanda kilijengwa kwa kodi ya Watanzania. Mwalimu Nyerere alipojenga hii na investment hii, aliwekeza kwa mali za Watanzania. Hii ardhi ni investment kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 na sera ya ardhi ya mwaka 95. Ardhi ni mali. Kwa hiyo ni muombe mkurugenzi na wenye kampuni, mwaka huu watulipe dividend ili tuone faida ya kiwanda hiki. Otherwise hiki kiwanda tutakuwa tunakiona kama kichuguu. Ana miaka 4. Kwa nini hapa? Kwa sababu si ndio tungemuuliza na yeye hajaja hapa. Mtoe hapa, mdimoti, mumrudishe huko alikotoka. Tafuta manager mwingine. Na atakaye kuja kazi yake ya kwanza ni kushughulikia masuala ya umeme. Kwa sababu angekuwa hapa si tungemuuliza akatujibu. Anafanya nini? Yeye yuko wapi? Waziri Lukuvi, mpigie simu Karemani, huyu meneja wa TANESCO wa hapa. Mimi sijali yuko wapi, nimemdimoti na arudi akawe chini ya watu wengine kule. Ateue meneja wa TANESCO aje Mbeya. Kufika kesho aje meneja mwingine aje afanye kazi. Haingii akilini, tunakuja kushughulikia umeme, tunakuja kushughulikia kiwanda kinachoongozwa na umeme, halafu mtu asije. RPC yuko hapa. Wa TANROADS hatushughulikii na barabara yuko hapa. Wa CCM yuko hapa. Lasi yupo, mkuu wa mkoa yupo. Najua watu wetu saa nyingine wengine si wapo wote. Nani mwingine yupo? TRA yuko hapa. Hebu muje hapa maofisa wote wa mikoa mlioko hapa. TRA yupo, TANROADS yupo, RPC yupo. Nani mwingine ambaye yupo? Na wawakilishi wao. Wewe unawakilisha nini? NEMC upo, njoo hapa. Sasa mpaka NEMC wa mazingira yuko hapa, wa TANESCO hayupo. Ati nikimdimoti nimefanya kosa? Na wauliza, nikimdimoti nimefanya kosa? Wangapi wanakubaliana na mimi? Safi kabisa. Ninyi hongereni mliokuja. Asante sana. Lakini kwa ujumla ile impression niliyokuwa nayo ya tangu 2003 na niliyoiona leo impression ya mwaka 2019, nampongeza mwekezaji sana sana. Endeleeni kuchapa kazi. Nataka kumhakikishia mwekezaji kwamba serikali inawapenda wawekezaji, lakini pia wasiwe wawekezaji wanaotupeleka mahakamani kila mara, kwa sababu hii inajenga presence mbaya. Lakini najua amenielewa na sitaki kuzungumza sana kitu ambacho kiko mahakamani, kwa sababu kwenda mahakamani ni haki ya kila mmoja. Lakini ukweli nimefurahi, na nimefurahi hii investment walioifanya.
Nayo nimefurahi. Kitu cha kuangaliwa tu wasije wakafanya over invoicing ili kusudi wakadai hela nyingi za tax refund wakati investment yake ni ndogo. Kwa hiyo ni lazima watu tuwe fair on a win-win situation ili kusudi nchi yetu ifaidike kwa kutengeneza ajira, kucollect revenue, lakini na simenti iuzwe kwa bei ya chini. Nimefurahi kwamba hapa wameanza kutengeneza clinker. Tulipiga marufuku viwanda vya simenti kuagiza clinker nje. Kwa hiyo sasa clinker ziko hapa. Viwanda vingine ambavyo haviwezi vikatengeneza clinker waje wanunue hapa. It's my hope that you have a lot of capacity for clinkers for other factories to come and buy. Is it true? You have enough of clinkers? That's great. Aha. Kwa hiyo hili mimi nafurahi kwamba hawa hawaagizi klinka kutoka nje. Kwa hiyo wanaitumia hii klinka kwa kutengeneza simenti yao. Nimeona wana product zao nyingi. Kwa hiyo waziri, endeleeni kuwapa support.